Baada ya Young African kupoteza mechi yake ya pili ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, mashabiki wa Simba wamefurahi kwelikweli kwa sababu tayari wao wana nafasi kubwa ya kuwa mabingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara licha kwamba mechi bado ni nyingi sana. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally leo mapema kabisa amekuja sehemu maarufu sana mashabiki ambao wanakusanyika stesheni jijini Dar es Salaam. Yote hii ni kuhakikisha kwamba anaendelea kufurahia na ile kuwakonga nyoyo baada ya Young African kupoteza mechi mbili mfululizo. Huyo hapa Ahmed Ally anazungumza na mashabiki wa Simba na wote ambao wamefika mapema kabisa katika kijiwe maarufu cha stesheni. Mimi ni Mavala na hii ni YPDSI International TV kutoka Dar es Salaam.
Je, watakapohamia kokote tuko nao. Mwaka huu ni bampa tu bampa. Mwaka huu ni ubaya ubwela. Mwaka huu wakitema tunafukia, wakichimba tunafukua, watakachofanya tunafanya kuhakikisha kwamba mwaka huu tunapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo wakihama Azam Complex watakapoenda tunao, wakienda Zanzibar tunao, tena huku wakienda ndio kubaya zaidi, sababu mitego yetu yote iko Zanzibar. Wakienda huko tunao. Mwaka huu watachagua wao pakufia, hatutawaacha salama. Wanataka kuhama Azam Complex sio kwa sababu wamefungwa mechi mbili, wanataka kuhama Azam Complex kwa sababu mambo yao yanafichuliwa fichuliwa. Mechi yao na Azam FC walienda kuwanga. Bahati mbaya sana mchawi haoni CCTV kamera, wakanaswa wanawanga mchana kweupe, ikawakera. Baada hapo wakaingia vyumbani wakachomana chomana masindano masindano. Baadaye masindano yao yote na mauchafu chafu yao yote yakaja yakaonekana. Kwa hayo matukio mawili yamewafanya waichukie Azam Complex na wanataka kuhama. Sasa wakihamia KMC, hapo ndo wanakuja kufia geto. Narudia tena, wakihama Azam Complex wakahamia KMC Stadium, hapo wanakuja kufia geto kama demu Hussein Machozi. Tunawaambia hatuwatanii na tunawaambia hatuwatishi. Wakithubutu kukanyaga KMC Stadium, basi mwakani mechi zao zitaonekana TV3, na maanisha ligi daraja la kwanza, wanakuja kushukia pale KMC. Uwanja wa KMC upo katika viganja vyetu, tunaupindua, tunaufanya tunavyoweza, tumeshaumaliza. Wakikanyaga mguu wao uwanja wa KMC hawatasahau katika historia ya maisha yao. Wakitaka kuamini hilo, wawaangalie Yanga Princess mechi yao ya juzi kwenye ligi kuu ya wanawake, walichokipata Yanga Princess ndicho wanakwenda kukipata wao wakihamia uwanja wa KMC.